Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, kutokea Dar es Salaam mpaka hapa katika ardhi ya Tabora tumetumia takriban kilomita 800 mpaka 900 kuweza kukanyaga katika ardhi hii iliyopo hapa mkoani Tabora.
Cha pili, kama unahitaji kuwa mwanachama leo, kulipia ada yako unalipia hapa hapa leo.
Lakini nyuma yangu hapa ni matenti ambayo wananchi, mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama wa Young Africans waliopo hapa mkoani Tabora wameshajitokeza katika eneo la tukio, na hapa ni uwanja wa Chipukizi ambapo kuna kwenda kutokea tukio kubwa kabisa, tukio ambalo limeandaliwa na uongozi wa Young Africans, tukio ambalo linakwenda kuwakutanisha mashabiki, wanachama wa Young Africans pamoja na viongozi wa Young Africans katika suala la kupata pilau pamoja, kupata Idi pamoja, kufurahia Idi pamoja ikiwa na viongozi wao.
DJ, mziki haujakaa fresh, eh? Sound haijakaa vizuri. Sound haijakaa vizuri. Cha tatu, kesho tunatakiwa tukaipokee timu yetu. Tunaelewana? Kesho tunatakiwa tukapokee timu yetu. Tukamuone bwana shemeji. Bwana shemeji mnamjua?
Tukio hili limeandaliwa kabisa maalumu na uongozi wa Young Africans chini ya msemaji wa Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, na mashabiki wameitikia wito, na hapa katika viwanja vya Chipukizi wameanza kusogea taratibu taratibu.
Eh? Nani bwana shemeji? Eh? Aziz Ki. Kwa Aziz Ki kesho anatua hapa. Atatua mida ya saa 2 kama na nusu hivi.
Mida bado inaruhusu, kama upo karibu na eneo hili unaruhusiwa kabisa kujongea palipo na tukio hili maalum kabisa.
Lakini tunatakiwa tuwe airport pale saa 1:45.
Mashabiki wameanza kutokea kama ambavyo unaona, matenti yameanza kujaa taratibu taratibu.
Sawa? Saa 1 asubuhi tunatakiwa tuwe airport.
Kinachosubiriwa hapa ni ule muda muafaka, muda ambao watakuwa tayari kupata lunch pamoja na msemaji ambaye ni Ali Shabani Kamwe, pia naye anasubiriwa kuweza kuwasili hapa na kuweza kupokelewa na mashabiki wa Young Africans.
Na eneo la kukusanyia kuanza msafara, tukakutania stendi mpya Bitini pale, geti la kuingilia mabasi. Msafara yetu ndio utaanzia pale.
Leo ni siku ya kula pilau hapa Tabora, alafu kesho kutwa tutakwenda kutazama mtanange wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo utakwenda kumkutanisha Young Africans bingwa mtetezi na Nyuki wa Tabora.
Kwa watu wote tunatakiwa twende tukaipokee timu yetu kesho. Wenye baiskeli, wenye bodaboda, wenye bajaji, watembea kwa miguu, watembea kwa ungo, wote.
Nini kitakwenda kutokea? Pilau inaliwa hapa Tabora, lakini pia alama tatu zitachukuliwa hapa katika ardhi ya Tabora. Mimi sijui itakuwaje na itakwenda kumalizikaje.
Sawa jamani, tukampokee bwana shemeji pale.
Nikwambie tu kwamba PMBet tumetoka kule Dar es Salaam mpaka hapa kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea hapa Tabora.
Cha nne, tunaomba watu wote wasiondoke.
Kazi ni moja tu, hakikisha kwamba unakwenda pale kwenye tovuti ya PMBet www.pmbet.co.tz.
Chakula kinakuwa tayari, muda si mrefu tunaanza kula.
Nenda kachore mkeka wako pale, kasuke mkeka wako uweze kuondoka na ndinga aina ya Toyota IST, ama kupitia Royal Win Plus unaweza kuondoka na Nissan X-Trail ama Toyota Harrier.
Sawa, eh? Tutawapangia utaratibu namna ya kupata chakula. Kwa watu wote wasiondoke.
Nenda sasa kacheze, kabashiri uweze kuondoka na mshindi ama kuondoka na pesa taslim, ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wewe mwenye simu ndogo, kwa maana ya kiswaswadu.
Sawa, eh? DJ tuendelee.
Utakuwa nami Betha Msoga, nyuma kamera ipo hapo Amani ndivyo.